Pendeza wapendezi? Haleluya, haleluya! Makofi kwa Yesu aliye hai. Ongeza mchango, makofi sana, makofi sana, makofi sana, makofi sana, makofi mengi. Amen. Yes. Niombe hapo hapo tupatie wimbo mmoja, tupatie wimbo mmoja, tupatie wimbo mmoja, tusikie burudiko, tusikie raha, tusikie burudani, tusikie.
Amina. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru sana Baba Askofu kwa kunipa hichi kibali. Unajua hichi kibali sio kirahisi rahisi unavyofikiria. Amekaa amelika listi ya watu wote akaona ichague familia hii. Sio kibali kirahisi rahisi. Tunasema asante baba mchungaji. Nashukuru ameshafanya utambulisho, ila kuna mmoja amemsahau. Nimekuja kuachana na mke wangu, nimekuja na mtu mmoja muhimu sana ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Napenda kumtambulisha yeye. Huyo ndio wa kwanza aliyekuja naye. Pia baada ya Yesu ndio mke wangu, rafiki yangu. Huyo rafiki yangu kipenzi. Asanteni sana. Kwanza nawashukuru wote kwa pamoja kwa ajili ya upendo huu mkubwa mlionionyesha. Nashindwa namna ya kuelezea. Kipekee kwaya ya uzima. Unaposema uzima, ukisema uzima ina maana uzima una kila kitu. Yaani hilo neno uzima tu, lazima kuwe kuna kitu tofauti. Na ndio maana wamezindua siku ya uzima na wamepata uzima ya mvua. Ni kwa ajili ya hilo neno la uzima. Nisiongee sana. Tunashukuru kwa risala fupi nzuri ambayo ina mazuri, ina changamoto. Kwa jadiliana pale na mama akisema milioni 13. Lakini sasa kuna neno uzima. Ukiwa na uzima kila kitu kinawezekana. Na ukiwa na Yesu kila kitu kinawezekana. Kwa Yesu hii 13 ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa una uzima alafu ukiwa una Yesu, 13 ni kitu gani kwake? 13 ni kitu gani? Yaani kwa Yesu anashangaa, 13 kweli mnahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza nipende kuwatia moyo kwamba kazi ya Mungu hiyo inawezeshwa na watu wa Mungu. Yaani aweza kawa mtu ambaye sio wa Mungu akaja akawezesha kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaendeshwa na mimi na wewe unayesikia maneno haya. Usifikirie kuna mtu atatoka huko au kuja huko kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu. Wewe kaa usifikirie unaimba, unacheza jasho la kutoka, halafu unashindwa kuiwezesha uzima isonge mbele. Wewe ukabaki unapiga makofi tu. Maana watu wapo wanaona unapiga makofi tu kuiwezesha uzima isonge mbele. Kazi ya Mungu ni ya kwangu mimi na wewe unayenisikiliza. Amina. Amina. Kwa hiyo usitegemee tu baba askofu hapa au usitegemee si watauza CD bwana, si wataenda kuimba kule. Wewe upo tu unasikiliza, unacheza, unafurahi. Hapana, kazi ya Mungu inaendeshwa na watu wa Mungu, na watu wa Mungu ni mimi na wewe. Sema ni mimi na wewe, mwambie jirani yako. Hajasikia. Kuna mwingine hajasema ni mimi na wewe.
Kwa hiyo nisiongee mengi hapa sasa. Penda hii ndio sehemu muhimu sana hii. Ndio maana nimesimama hapa. Hebu ngoja nikaongea na mwenyewe, maana yake sikapigwa makofi. Haleluya. Unaweza ukasimama hapa ukafika nyumbani ukaanza kuchapa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tumejadiliana hapo na mama, tumeamua tuanzie, tutaanza afu baadaye huko mbele tutaona namna ya kushirikishana. Na naamini urafiki huu, mwaliko huu utaendelea hapo mbele. Mimi na mama hapa ameambia tuanze kwa kiasi kidogo sana, shilingi milioni 1. Na ningependa kumuita yule mhasibu yule. Maana mama aliniambia nikikabidhi kabisa leo leo. Maana vya madhabahuni sio vya kuahidi, ni vya kutoa kabisa.
Mwasibu fanya haraka,
Yule mshika fedha.
shika fedha. Ungechukua hela kwanza, alafu kamata hela kwanza. Weka makofi kwa Bwana.
Huo ni utukufu wa Mungu. Tunashukuru. Tunaamini tutaendelea urafiki huu. Askofu ataendelea kutushirikisha kwa chochote kile, na naamini kwa hizi nyingine, kwa sisi wote tulioalikwa hapa, huu ni mwanzo tu. Hii 13 kitu gani kwa Yesu? Kwa hiyo sisi wote ambao tuko mahali hapa tunaamini tutashikana na kuweza kutatua. Hasa huu, unajua kudaiwa daiwa bwana, eti milioni 3 unadaiwa. Yaani kazi ya Mungu, afu tunamwimbia huyu Yesu afu tunadaiwa eti. Tumependeza hivi afu tutoke tuna hapa leo leo tunalipa hili deni. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si nikukabidhi kipaza sauti uendelee na nani wengine. Asante.
Haleluya. Hebu koa kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa milioni katoa mwingine, kukasirika unakasirika wewe. Sema amen. Tunaendelea. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kabla tujaendelea, binafsi mimi ninamshukuru Mungu sana. Alichokitoa ndugu yetu, kwa kweli tunashukuru. Mara nyingi huwa tunaandaaga, tunawatafutaga wageni rasmi, wakija wanasema ngoja tukafikirie nyumbani. Yaani huyu amefanya matendo ya Kikristo kabisa. Haleluya. Tumpe Yesu utukufu, si hapa. Si hapa. Haleluya. Si hapa. Na amesema tutamtafuta kidogo, askofu atamtafuta. Amina. Amefanya matendo ya Kikristo kabisa. Na wewe ufanye hivyo. So weka 300,000 alafu yaani unatusumbua mpaka mwakani.
Una madeni chungu mzima tu, maana ubarikiwe. Umeenda tamasha la Ukonga huko, umeahidi hujalipa. Kwa hiyo jitahidi. Amina. Jitahidi. Usijifunge. Wakristo wengi wanajifunga kwa sababu wanatamka alafu tunawapigia vigelegele alafu wasijue wanaahidi maeneo gani. Kwa hiyo tuna support hii kwaya iende mbele. Amina. Amina. Na mchango wako ni wa muhimu sana. Nisiende mbali, kuna ndugu zetu wamekuja kututia moyo, walikuwa wanataka waondoke kabla, tukawaomba subirini kidogo. Tutakuwa na mgeni rasmi, tutamwomba atunadie CD 2-3, alafu kabla ya hapo, kabla sijamuinua mgeni rasmi, niombe salamu zile sasa za kwaya mbalimbali, nikianza na wana wa Asaf. Nafikiri hao wako kwenye maombi mazito sana ya kupindua pindua kazi za shetani. Watoe rambirambi, watoe salamu zao, kisha tutawaruhusu kwa moyo mmoja waende kwenye maombi. Wana maombi mazito sana. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Mmependeza jamani, mmependeza nyinyi. Nasema wanakwaya mmependeza. Amen. Ni mwenyekiti wa kwaya wana Asafu TAG Ukonga, ni majirani zenu hapo. Na sisi baada ya kupata mwaliko huu tukasema hebu na sisi twende huko tukawatie moyo ndugu zetu. Jamani, amen. Na tuna dharura, tuna mkutano wa Injili Morogoro. Hivi siku mbili tatu zijazo tunaondoka, tunakwenda Morogoro kumhubiri Yesu huko. Lakini pamoja na mambo ratiba zimebana sana, tukasema hapana, ngoja twende. Kwa hiyo MC au mshika fedha, tuna kiasi kidogo hapa, tunawachangia shilingi 50,000. Leo tuna 33,000, 17,000 tutazirejesha. Hapa tuna 33,000. Ingekuwa sio tumebana kwa ajili ya mkutano tunakwenda Morogoro, maana tunajipeleka sisi wenyewe, tunakwenda wenyewe, tumejipika wenyewe, maombi ni ya kwetu wenyewe, lakini ni kwa sababu watu wa Morogoro tunataka kumjue Yesu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu aliye hai. Naomba tuliza kelele. Halafu mtoe hela. Anza huko. Haleluya. Nimeambiwa kuna CD kadha wa kadha. Tunaomba tumpelekee mgeni rasmi aweze kuziuza. Jamani, tunapofanya hivi tunasukuma kazi ya Mungu iende mbele. Amen. Subiri kidogo. Mgeni rasmi unaweza ukachukua moja kwa unaweza ukasema basi na mimi nachukua hii kwa 300,000, sio mbaya. Haleluya. Sio mbaya. Unaweza ukafungua dimba wewe mwenyewe sasa, na hata kama kwa leo zitakuwa hazipo, basi najua kwa sababu unamjua Kristo utatuambia tu, tutaichukua kwa kiasi kadhaa, siku fulani, mwezi fulani, kabla ya Christmas tutakuwa tumeleta hiyo pesa. Karibu, kuna koni hapa, mtumishi wa Bwana. Hii flash ina nyimbo zote au anauliza mgeni rasmi? Msemaji, ina nyimbo zote saba, ziko vizuri kabisa. Amen, ziko sawa. Msemaji, ni audio au ni Video. Kwa hiyo ukiweka tu tunawaona. Ni video baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hii ni video. Ukiweka tu picha zinatoka, uzima unakuja kwenye gari lako, uzima unakuja nyumbani, uzima unakuja kwa sababu hii kwaya ni ya nini? Ni ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla ya yote, kuna leo alikuwa kama mimi.
Kuna mgeni alitoa kadi? Nyosha mkono. Wageni maalum. Kuna mgeni maalum uliletewa kadi? Nyosha mkono. Usiogope. Hatukutoe damu. Hawajafika kwa sababu ya mvua.
Amina. Na naamini watakuwa wametuma jumbe zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeambiwa kazi yangu moja tu ya kunadisha. Na ninavyojua mimi mnadishaji si kama nanunua nanunuliwaga nadhani. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, amen.
Kwa hiyo natamani kuona wa kwanza kuichukua CD tena ina GB 16, nadhani ina nafasi zaidi ya kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuona wa kwanza ni nani? Flash kabla mimi mwenyewe natamani kusikia mtu. Mimi naweza kanunua 2000 alafu wengine wakanunua 500 500. Karibu. Baba amependeza.
Hallelujah.
Anataka kuchukua uzima wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, uzima huu wa kwanza unaondoka kwa shilingi 200,000. Nimpe nisimpe? Nimpe nisimpe? Shilingi 200,000 kwa mara ya kwanza. Shilingi 200,000 kwa mara ya kwanza. Jamani,
Panda.
panda. Shilingi 200,000 kwa mara ya pili.
Panda, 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 panda. Unaweza ukajazia hapo 5,000 lakini tunaitaka kesho.
Kwa mara ya pili na nusu.
Yaani siondoke kwa huyu, unaweza ukasema naongeza 5,000 isitoke kwa huyu. Ila unaleta kesho.
Unaweza kupinga.
Kazuia hii iwe ya kwake. Kuna mtu anataka kuongezea.
Hakuna kipingamizi. Kwa mara ya tatu topo. Mungu akubariki sana.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Amina. Amesema kesho kutwa, yani Jumanne. Haleluya. 200,000 inakuja. Makofi kwa Bwana. Huyu mtumishi namfahamu, mwaminifu sana, wa jina wangu. Haleluya. Asante.
Bado tatu. Na mimi siendi kukaa mpaka hizi tatu zikamilike.
Haleluya.
Ya pili, haya.
Mwambie jirani yako, mbona unanywea?
Chumba cha moto alimwambia hivyo. Maana kule kunatisha. Asante.
Ya pili, usifungwe, usifungwe, sema flash yenye GB 16, ulete uzima kanisani, wanunulie rafiki zako pale kazini kwako, mnunulie rafiki yako. MC amesema angalau Krismasi isipite. Kwa hiyo bado kuna nafasi hapo.
Kwa kweli. Alafu bado yeye, yani hapo ananadi, yeye bado. Naamini kabisa. Lazima achukue. Huyu.
Jamani, nayo mkononi.
Ananyosha mkono sasa hivi. Sasa hivi.
Mpelekee yule mama pale atuambie atalipa shilingi ngapi. Yule anavaa nyekundu yule.
Yuko wapi?
Wa kwanza wa pili. Amependeza kwanza. Nenda tu, nenda tu. Huyo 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 kabisa.
Hey, makofi. Ali.
Haya, yeye mwenyewe atuambie atachukulia hiyo CD kwa shilingi ngapi?
150,000. 10,000.
Nasema 10,000.
Kiwango chake ni shilingi 25,000. 25, yani ukinunua 10,000 sawa na ng'ombe wa 500,000 ukamnunua kwa shilingi 50,000.
Si.
Kwa hiyo nafikiri tuanzie 25 kwenda juu. Hebu mnong'oneze. Kwa hiyo ni mtumishi wa Bwana, nampenda Bwana. Jamani, tuna support kwaya. Haleluya. Hiyo fresh imenunuliwa kwa 25. Kwa hiyo ukimpa Yesu, sio kwaya ya Ukonga, ukimpa Yesu 25,000 ni nzuri zaidi, au zaidi ya 25,000. Amekubali, hana shaka. Endelea kunani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zimebakia mbili. Yaani ujisikii raha, mgeni rasmi anakupa CD.
Raha sana. Mpe mwingine. Wana hela. Amekubali kwa shilingi 25.
Sawa. Ish. Mpe MC.
Amen.
Atuambie na yeye.
Kubali.
Atuambie na yeye anaichukua kwa gharama gani?
Ndio.
Kwa sababu ukimwangalia tu alivyovaa hapo sio chini ya 350,000. Kwa hiyo atuambie hapo.
Nitachukua kwa 30,000. Amen.
Makofi mengi.
Lazima tusupport. Asante.
Zimebaki mbili. Yule baba kule kwenye kona aliyomshika mtoto yule.
Mama au baba?
Baba.
Mgeni rasmi ni kijana. Tena kijana mbichi kabisa. Amekubali.
Ni wewe yule.
Anasema
Yule ni wewe yule.
kile kichwa, huu ubavu 30,000.
30,000 jamani.
Amina.
Sasa nimesogea hapa, wanaanza kuangalia chini sasa.
Yaani akiangalia chini ndio mpelekee tatu.
Ndio huyu, yeye ukiangalia chini ndio mimi ndo nakufuata.
Mpelekee tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwingine.
Amen. Wapendwa, tuna support.
Mwingine jamani.
Support kwaya. Usiondoke bila kusupport. Support. Na Mungu akusaidie.
Baba,
Amina, kimbia pale.
karibu sana.
Jamani, tunampa Yesu.
Anatoa 25,000.
Hii CD inaendelea kutoa uzima. Uzima.
Kaka hapa ameulamba mwenyewe.
Ndio.
Hapa tuna laki hapa.
Ameulamba koko.
Ameulamba na nani kali kabisa hapa, smartphone.
Na mimi namuona.
Na unamuona? Yupo hapa.
Kachana nywele zake vizuri kabisa.
Alafu kasema hajaoa bado.
Hajaoa?
Hajaoa. Karibu, atuchangia shilingi ngapi?
Anaogopa nini huyo?
Anatuchangia shilingi 50,000. Makofi kwa Bwana Yesu.
Hapo. Yeah.
Haleluya, haleluya.
Keshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Anatoa keshi.
Haleluya. Anatoa keshi au ahadi?
Chukua. Chukua. Unaona anachukua hela, anatoa hela.
Akasema kesho. Akasema kesho. Kuna baba hapa tena amependeza.
Huyo mimi namjua sana huyo.
Mwenyewe namuona hapa.
Hata mimi.
Hicho kiatu chake tu bei mbaya.
Ngozi ya mamba hiyo. Ndio.
Karibu baba. 50,000.
Keshi.
50,000. Keshi.
Anatoa keshi huyo. Sasa. Ongeza makofi, anatoa keshi.
Sawa. Wananong'onezana eti wanasema eti na jirani yake. Eti na jirani yake. Walikuwa wananong'onezana hapa eti kuna jirani yangu hapa. 50,000.
Yeah.
50,000. Sasa uniongezee sasa, manake hapo ziko hapo, niongeze, nipe niongeze.
Sawa.
Ukiangalia chini mimi ndo nakuja.
Hizi hapa mama. Ngoja mama peleke.
Aha, okay.
Amen. Safi sana. Watumishi wa Bwana hawa. Pako, yani bado ya kwao. Utaona. Utaona sasa.
Sawa. Ukiangalia chini ndo nakuja, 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 nakuja. Kuna kijana handsome boy hapa, bonge bonge hapa.
Amenyoroka.
Amependeza mwenyewe. Karibu.
Ana pressure. Pressure inapanda. Hata huyo aliweka mikono mfukoni ana hela nyingi sana.
Wanaambizana hapa.
Ndiyo.
Sawa. Wanatuchangia shilingi ngapi? Wanajadiliana, nitarudi baadaye. Wanajadiliana. Wanajadiliana.
Pepo ya ubaili hiyo.
Baba,
Tungefurahi ungetoa keshi. Ni jambo zuri sana. Tungefurahi kutupatia keshi.
karibu sana.
Naona mikopo imekuwa mingi sana.
Hiyo unatuchangia kwa shilingi ngapi? Anataka kwa 40,000.
Mikopo.
Makofi kwa baba hapa.
Anatoa keshi eh? Wow, sasa.
Tena keshi.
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 Naona nyekundu nyekundu. Mwambie akupe zote. Haina haja ya kuhesabu, mwambie akupe zote hizo.
Kwa Yesu hakuna kukopa.
Jamani, punguzeni mkopo. Punguzeni mkopo. Haleluya.
Changia kwa 25,000. Makofi kwa baba hapa.
Asante, natoa keshi. Safi sana, makofi kwa Bwana. Mungu akubariki. Chukua hela pale, chukua 25,000.
Mwandishi yupo vizuri.
Chukua 25,000.
Kuna huyu dada hapa, hizi nywele zake tu kama 200,000.
200,000. Saluni iko Upanga.
Karibu. Shilingi ngapi? Anatuchangia 30,000. Makofi kwake.
Hebu mhudumu, chukua hela pale. Haraka haraka.
Makofi kwake.
Tafadhali kidogo, kelele inazidi. Tunataka hela. Nimependeza sana kama Mama Samia. Haleluya. Naona? Yaani mgeni rasmi anajua.
Naye amesema anatuchangia 30,000. Makofi kwake.
Alafu mwandishi hawapo. Chukua keshi, anachukua pochi. Hebu chukua, andika hapa 30,000 wapendwa. Hatujajua pale mlichukua rokoo kule, hatufahamu.
Jamani. Haya basi nyosha mkono mwenyewe.
Wana hela. Mbona hapo unapita pita, usipite pite, zipo hela.
Umu zipo hela zime nani umu eh?
Alafu kuna waliovaa uniform pamoja na nini, wana hela. Uje huku wana hela hawa.
Wako wapi hao?
Wafanyakazi kuhubiri.
Yule pale pelekea basi. Mke wangu amemtu Mungu. Haya.
Wapendwa, kama kuna kwaya zimewakilisha, tafadhali naomba unione huku mgeni rasmi akitusaidia kufanya kazi ya Mungu.
Sema sawa, amesema 25,000 atatuchangia.
Kwaya zilizowakilisha mchango wao naomba mnione, tuwape nafasi nzuri kwaya zilizowakilisha. Ndiyo
Jamani, zimebakia hizi tu.
kaka mgeni rasmi, au hizi zina upako.
Hizi
Mama anamshika mtumishi wa Bwana.
zimebakia mbili.
Haleluya. Ya mgeni rasmi tumeiweka pembeni.
Jamani, zimebakia mbili. Eh?
Yule mpiga picha, picha amefunika uso.
Ah, okay.
Alafu mjanja, yaani unamwona anapiga picha kumbe kafunika uso. Haleluya.
Alituchangia 30,000.
Asante. Chukua hela pale keshi. Ana keshi hiyo. Pochi mfuko wa nyuma.
Jamani, ya mwisho hii. Ya mwisho nimpe baba askofu.
Piga picha huyo hapa ameinamisha kichwa. Kwa baba askofu anatutia moyo watoto wake kwa 50,000. Uza na hiyo hapo, uza na hiyo. Uza boksi ina pesa. Jamani, shilingi 3,000 kwa ajili ya kwaya yetu. 3,000. 3,000. Bado zipo?
Nilizokabidhiwa lakini.
Haya. Taendelea. Ndio. Jamani, boksi wanawekea nyanya chungu, daga mchele. Boksi 5,000 kwa mara ya kwanza. 5,000, chukua 5,000 pale. Jamani, boksi nyanya chungu, daga mchele unawekea huko. Pampers za watoto usiku najaza humo, asubuhi naenda kutupa. 5,000 kwa mara ya kwanza.
Nzuri jamani. 10,000 hapa. Hii hapa. 10,000. Kwa mara ya kwanza 10,000. Jamani, kachukua 5,000 tu. Jamani, tunachangia. Box nzuri, miogo ya kukaanga unaweka humu. Mbilimbi zile za kuanika juani kuna. Yaani ile hata wale panya wanaosumbua wakiliona namna hii hawawezi kuligusa. 10,000 kwa mara ya kwanza boxi. Unaongeza 2,000. Oh, wow. Safi. Ukileta vitu namna hii. Yaani kwenye box ile hapa kwenye 10,000 ameongezea 4,000. 14,000 kwa mara ya kwanza box hili. Hili box lina upako wa ajabu hili. Unaweza ukaliweka nyumbani, inafukuza panya, inafukuza nini, kunguni. Yaani kunguni. Box 14,000 box. Halo, box nzuri. 14,000 kwa mara ya kwanza hapa. Kwa mara ya pili Paulo Kwili, yule mtoto wako yule wa mwisho yule zawadi. 14,000 kwa mara ya kwanza. 14,000 kwa mara ya pili na mara ya tatu. Unaona vitu? Haya. Karibu mgeni rasmi, karibu. Baba na alikuwa anauza shilingi 500 kwa mara ya kwanza. Yaani kibandika ukutani namna hii, watu wanajua Christmas imewadia. Mfuniko box shilingi 500. Naweza kupelekea mtoto zawadi, sikakwambia uniletee zawadi. Haleluya. Asante. Huyu kalipa 1,000, ubarikiwe wewe. Nenda ukaweke ukutani ligonge na msumari. Makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru kwa wote walioniunga mkono, waliomuunga mkono askofu.
Alo, turudishie hilo box, kuna mtu amepanda dau kwa shilingi 2,000. Ndio mnada dada. Nenda ukikemea taratibu taratibu. Kaleta 5,000 kwanza. Tumrudishie huyu bwana mdogo kwa 5,000. Ametaka yeye. Mpatie, yani huo mfuniko ni balaa. Unafukuza kunguni, mende. 5,000 kwa mara ya kwanza. Uuze tena. Niletee. Haleluya. Jamani, mnauona?
Tafadhali naomba hivi, mgeni rasmi ana udhuru, anataka kuondoka. Kwa hiyo tutaendelea na mengine, lakini sikiliza anachotaka kusema ili waweze kuwasindikiza, waweze kuaga, na kila anachotaka kusema cha mwisho basi aweze kukisema.
Karibu mgeni rasmi.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru wote. Mnada nadhani unaendelea, bado nyimbo zipo, kuna ambao wamealikwa bado hawajaimba. Tuna udhuru kidogo, tuangalie kuwahi. Na ile CD, ile hii flash hapa nitaichukua kwa shilingi 100,000.
Haleluya.
Sana askofu ana namba zangu na maana lolote lile, uzima lazima wawe na uzima, hawatakwama hata kidogo. Amina. Mungu awabariki sana. Naomba tuendelee, MC uendelee na huduma hiyo wakati mimi natoka mdogo mdogo.
Nashukuru sana. Makofi kwa Yesu aliye hai. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tumpe makofi mazuri Bwana Yesu kwa ajili ya mgeni rasmi. Pendo, usinichukie, na mimi napalilia kibarua changu. Amina. Naomba yani huko jamaa, tunataka hela. Najua ni mafundi mitambo mnapenda sauti, lakini tukitoka tunachukua hela. Tunataka hela. Sasa Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, hapo kuna CD audio zinauzwa kwa bei ya ajabu sana. Sasa hapo ukishindwa kututia moyo basi tu. Nilitegemea zingeuzwa shilingi 5,000, lakini ni chini ya 5,000. Inauzwa shilingi 2,000. Naomba nyoshe mkono ututie moyo, shilingi 2,000. 2,000 unapata CD nzuri, hiyo inayoimba ndo unasikia mambo yako. 2,000, niletee shilingi 2,000. Yule pale mama pelekee CD yake akupe 2,000. Ni audio. Sema tupigia simu, mbona hamuonekani? Amina. Narudia tena, nakumbushwa jambo fulani. Ngapi? Nasema. Halo, anaongeza sauti. Nataka hela. Bwana asifiwe. Nimetangaza zaidi ya mara moja, kuna kwaya mbalimbali zimeleta salamu, michango yao. Karibu hapa kwa MC nikupe maiki, useme unatoka kwaya gani, wapi, mchango wenu kiasi kadhaa, ni jambo zuri. Kwa hiyo karibu, karibu tena. Bado ninaendelea kunadi CD shilingi 2,000. Shilingi 2,000 unakwenda kusikia mziki mzuri, mziki mtamu. 2,000 yule pale, namuomba mhudumu mmoja kimbiza pale kalete 2,000. Yule kijana shapu yuko wapi? Hiyo hapo.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Naona tumepoza kweli. Haleluya. Basi nimesimama hapa, nashukuru kamati nzima ya kwaya yetu ambayo imependeza, ilitupa mwaliko katika nafasi za mwisho kabisa. Sema amen. Nimepata barua kwa mhasibu wa kwaya Selina, ilikuwa siku ya Alhamisi ya usiku. Amen. Nikamwambia hujachelewa, na ikitufikia nitaifikisha kanisani kwa mchungaji wangu kiongozi, na kile kitakachotendeka ndicho ambacho tutakifanya kwa wakati ambao Mungu pia ameweza kutupa nafasi ya kufahamu kinachoendelea. Sema amen. Na tulikuwa tuna mialiko mengi baada ya barua hiyo kutufikia, na leo imesomwa kanisani, lakini wametoa mchango wao wa kiasi fulani ambacho nimeweza kuja nacho mahali hapa. Kanisa letu mahali lilipo na jina lake linaitwa PAC Upendo, liko Bangulo. Bwana Yesu asifiwe. Kilichopatikana humu bado tutaweza kukaa tena kwa ajili ya kusapoti uimbaji ambao umeweza kuzindua. Kwa kilichokuja ni kwamba kulikuwa kuna mgawanyiko mwingine ambao tumealikwa mahali pengine na sehemu nyingi. Sema amen.
Kwa hiyo tutakaa kanisa na tutashirikiana kwa pamoja, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante, asante. Salamu kutoka kwaya sehemu nyingine. CD hizi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Ninayo salamu kutoka kwa mchungaji Cassian Mgaya. Ameweza kutuma salamu yake hapa. Naomba nikabidhi kwa kwaya. Ni fedha hii hapa, wataisema wenyewe ni shilingi ngapi, lakini ipo kwenye bahasha. Hiyo ni salamu kutoka kwa mchungaji Cassian Mgaya. Umeshahesabu? Ni shilingi 100,000. Makofi. Yes. Amen. Lakini pia nimekabidhiwa flashi kama mwakilishi, naomba nimkabidhi mtu mwingine ambaye anaweza kumfikishia kwa urahisi zaidi. Mchungaji Cassian, flash yake ni hii hapa. Amen, abarikiwe.
Lambi lambi nyingine. Sorry. Salamu. Bwana. Salamu kutoka kwaya mbalimbali. Kigamboni kuna salamu zozote za kwaya? Mchango. Naona wanaleta pesa. Hawa bwana wataratibu, lakini wana hela. Yaani wataratibu wana. Nikupe koni baba ule. Basi. Sasa simchukue mbili tu au nauli ya hapo sawa. Chukua na hiyo. Tukurudishie chenchi au tuibakize huko? Ikae huko. Sawa. Tumeuza CD mbili na chenchi ikae huko huko. Jamani, hizo CD ni nzuri sana. CD ndio namuona mama mzuri. Au flash 30,000. Amen. Jamani, naomba nisome salamu hizi. Chukua mic, sema mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salamu kutoka Kigezi, tumetoa 10,000, tunawaaga kwa herini.
Amen. Amnunue hata CD na vile jenereta. Haya, chukueni CD zawadi. Tuone mtasema hatutaki umeme umefika. CD zawadi. CD moja iwe zawadi. Haleluya. Huyu nini? Amen. Sasa unaondokaje hujachukua hata CD ndugu yangu na wewe? Karibu sana. Namwona mama anakuja kuchukua CD huyu 7,000. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaona watu wamechoka. Wow. Hallelujah. Shika hela vizuri. Oh yes. Makofi kwa Yesu aliye hai. Tunataka tufunge kwa maombi. Nimwite msemaji wa kwaya kama kuna maneno mawili matatu ya kushukuru. Naona sura zimechoka, watu walikuwa ibadani. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefika na umechangia. Kabla tujafunga kwa maombi, basi msemaji wa kwaya, karibu msemaji wa kwaya, mwenyekiti au nani, kwa mawili matatu. Karibu sana.
Semaje?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wageni waalikwa, mgeni rasmi, wachungaji, mama wachungaji, kwaya mbalimbali ambazo zimeweza kuitikia wito wa kuja kushiriki pamoja nasi katika uzinduzi wa albamu yetu yenye jina Mungu Baba. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya kwaya nzima. Naamini kwamba kwaya nzima imefurahi kwa ujio wenu, na pia tunashukuru kwa kile ambacho Mungu amefanikisha na mmeweza kutusupport kwa ajili ya kazi ambazo ziko mbele yetu. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia nipende kuambia kwamba leo hatukuwa na lakini pia nipende kutangaza, nipende kusema kwamba leo hatukuwa na CD, lakini kuanzia wiki ijayo CD pia tutakuwa nazo za kuona, DVD tutakuwa nazo pia za kuona. Amen. Amen. Leo hatukuwa nazo, tulikuwa na flash peke yake, lakini wiki ijayo tutakuwa na DVD ambazo zitakuwa ziko vizuri kabisa na zitakuwa zinapatikana hapa kanisani. Na wakati naendelea kuongea hapa, kuna mtu ameangusha funguo. Kuna mtu ameangusha funguo. Kama kuna mtu ameangusha funguo, basi ataweza kuiona kwa uongozi wa kwaya hapa, ataikuta. Kama mtu ameangusha funguo, angalia vizuri funguo yako. Kama ameangusha funguo, basi okay. Asante sana, naamini kwamba itakuwa imeshaonekana mwenye nayo. Karibu MC uweze kumaliza. Mungu awabariki sana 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 sana.
Bwana asifiwe sana. Basi naomba tusimame tumshukuru Mungu.